Takriban wakulima 5,000 kutoka eneo la magharibi ya nchi wanatarajiwa kunufaika kufuatia mradi maalum unaolenga kuimarisha hali ya rotuba ya udongo. Kulingana na David Kesting, msimamizi wa mradi huo, mpango huo ambao unafadhiliwa na serikali ya Ujerumani kupitia shirika la GIZ na utatekelezwa kwenye kaunti ya Siaya, Kakamega na Bungoma, unalenga kuimarisha uzalishaji na utoshelezaji wa chakula humu nchini. Akizungumza mjini Kisumu wakati wa kukamilika kwa warsha iliyoleta pamoja wakulima na vilevile washikadau kutoka maeneo mbalimbali, ameelezea kwamba mradi huu utakaogharimu takriban shilingi bilioni 31 utajumuisha washikadau mbalimbali wakiwemo wanaotoka kwenye sekta ya kibinafsi ili kuwafikia malengo yake.
The objective of our work with the farmers here in Western Kenya is we want to make farmers not only producers of food, or we are looking at these 5,000 farmers also as researchers. They should tell us what works for them on their farms and what doesn't work. And we basically start from the soils. Soils are the foundation of agricultural production. And from there, we try to support the agroecological transformation of the agriculture and food system. One of the key aspects of this academy, which I think is at the heart of it, is to develop a vision for a transformation initiative, to really bring out and also discuss with your peers from other countries, within 1 year, what change can we realistically achieve? And then continue that conversation over the course of the year.
Agriculture is something that is going to be shared to as many farmers as possible, because we really want to work from the bottom up, to see how we can actually be able to empower farmers with knowledge. And once we have the knowledge, we are not able to really do it very well if we don't have documentation. And from what we are learning here and what we're going to be working as a team is to make sure that we're able to document these practices of agroecology.
Na mtazamaji, idadi ya wanafunzi ambao hawako shuleni katika kaunti ya Kajiado imeongezeka.